Naam, Total War Point of No Return. Karibu katika makala ya michezo mshike mshike viwanjani, na hii leo utakuwa nami, jina langu ni Omar Katanga, na tuanze moja kwa moja na taarifa kuhusiana na klabu ya soka ya Simba imeendeleza rekodi ya kutopoteza mchezo katika uwanja wa nyumbani baada ya hii leo kuitandika Al Ahly ya Misri bao 1-0. Hii ni mara ya pili mfululizo Simba inaibuka na ushindi mbele ya miamba hiyo ya soka barani Afrika, ambapo mara ya kwanza Simba iliibuka na ushindi wa goli moja lililofungwa na Meddie Kagere. Jose Luis Miquissone ndiye aliyepeleka kilio Misri baada ya kufunga bao safi kwa shuti lililomshinda mlinda mlango bora Afrika Mohamed Al-Shanawi. Miquissone alikuwa na kazi kubwa hii leo ya kudhihirisha kocha wake wa zamani Pitso Mosimane kuwa hakuwa sahihi kumtoa kwa mkopo kunako klabu ya Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini. Kwa ushindi huo Simba imefikisha alama 6 na imerejea kileleni kwa msimamo wa kundi A, wakifuatiwa na AS Vita yenye alama 3, Al Ahly kwenye nafasi ya tatu nao wakiwa na alama 3, wakati El Merreikh ya Sudan ikiburuza mkia. AS Vita imesogea katika nafasi ya pili baada ya hii leo nao kuibuka na ushindi wa mabao 4-1 dhidi ya El Merreikh katika mchezo uliochezwa kule nchini Sudan. Ushindi huo wa Simba dhidi ya Al Ahly umewafanya mashabiki wake kuvimba mitaani.
Wa pili wa ligi ya mabingwa barani Afrika, hatua ya makundi kati ya Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly unakamilika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Simba wanafanya yasiyowezekana yakawezekana. Ni wakati wa kuwasikiliza mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza uwanjani hapa wanazungumza mchezo.
Pongezi zote ziende kwa Gomez. Gomez ndio mtaalamu, ndio mtaalamu. Yaani tumemaliza kila kitu, tumemaliza kila kitu. Na sasa hatuwezi kuongea lolote. Starehe tu, starehe tu. Kwa hiyo tumemaliza.
Furaha hiyo ya mashabiki wa Simba wakifurahi.
Tunacheza fainali mwaka huu. Tunachukua champion Tanzania, Tanzania Simba.
Mashabiki wa Yanga watachagua sana timu. Walianza vita, wamekuja kwa Ahly. Kila atakayekuja kwa Mkapa hatoki.
Wewe piga kelele kwa Simba yake.
Hatuwezi kusema mengi, tusema mengi tutapelekwa mahakamani.
Sasa hivi wamewekeza kweli kwenye mpira. Huu ndo mpira. Ayote kinayouza huku Benjamin Mkapa anapigwa. Simba tuko vizuri mno. Kwa hiyo Mohamed Mo kaekeza kwenye mpira. Huu ndo mpira sasa.
Sisi Simba hapo kwa Mkapa hatoki mtu. Tunamtaka Bayern Munich. Bayern Munich.
Pointi 6 tayari tunakwenda robo finali klabu bingwa ya Afrika. Leo tumehuzunika kwa sababu goli zetu zilikuwa 3, ila na wao wamejitahidi, imepungua moja, bahati mbaya, lakini hiyo hiyo inatosha. Anayekuja hapa hatoki.
Hata kwetu Tanga wapo Waarabu, hata kwetu Tanga wapo.
Kwa Mkapa Afrika tumeshindikana, labda lete Bayern Munich. Nani ya kutunufaisha? Ahly kafa, nani mwingine? Nani? Hakuna mwingine.
Na kwa upande wake mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam Lameck Nyambaya, ambaye pia ni mjumbe wa kamati ya utendaji kanda ya Dar es Salaam, amewapongeza Simba kwa ushindi huo na kuwataka mashabiki wa timu hiyo kuendeleza utamaduni wa kujitokeza kwa wingi uwanjani pindi timu yao inaposhuka dimbani.
Kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu, siku ya leo imekuwa siku nzuri kwa watu wakazi wa Dar es Salaam. Tumepokea siku nzuri kwa mechi ya leo ya Simba na Hilal na ushindi unaonekana ulivyotokea hapa. Tumepata pointi 3. Cha msingi ni pointi 3 imepatikana. Tunaomba wakazi wa Dar es Salaam na Watanzania wote wajitokeze. Sasa hivi Simba ndio mwakilishi wetu na Namungo. Lakini leo tumeanza na Simba, tumepata point. Ni jambo muhimu na takia tuwape support zaidi zaidi ili tuweze kwenda mbele zaidi.
Nyambaya pia amewataka mashabiki wa soka mkoa wa Dar es Salaam kujitokeza kwa wingi siku ya Alhamisi kuiunga mkono timu ya Namungo kwenye mechi yake ya mwisho ya kuwania kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya D Agosto ya kule Angola.
Kwa mechi ya kwanza ameshinda. Tunaomba tena wakazi wajitokeze kesho kutwa kwenye mechi ya Namungo na wale wa Angola. Tuvune point manake tutaenda kwenye makundi. Kwa hiyo kama Tanzania, tunaongea kama nchi, tutakuwa na timu mbili ambazo zitakuwakilisha nchi yetu katika mashindano ya CAF. Naomba wakazi wa Dar es Salaam wajitokeze, washabiki wajitokeze, timu ile ni timu yetu, timu ya Tanzania, waje kwa wingi tuwape support Namungo ili tuweze kuangalia mchezo mzuri na kupata ushindi katika mechi ya Namungo na Angola.
Hebu tuelekee mkoani Kigoma kwa mwenzetu Jacob Luvilo, ambako mashabiki huko taarifa zinasema kwamba hawakubaki nyuma baada ya kuona ushindi mzuri wa Simba dhidi ya Al Ahly.
Sana kwa sasa Simba ameshinda, Simba oye!
Simba oye! Tija naweza tuwafunge atakaokuja tena, hata tukaenda nje naweza tuwafunge. Sasa hivi tunaongoza katika kundi letu tuna pointi 6. Nasema Simba ni kweli.
Hii ndio Simba, hii ndio Simba, na bado tutawakera sana.
Waambie
Waambie
ilivyo mpaka sasa hatuna wasiwasi, hata tukienda Misri, yani ushindi wao ni draw, sisi tunawapiga, wala hamna shida, wote waje tu, haina shida. Nao wana utopolo wa
Kwa kweli kwa siku ya leo nimefurahi sana. Simba wameonyesha uwezo wao mkubwa, wamecheza mpira mzuri na Al Ahly wameona kwamba Simba ni timu bora Tanzania. Matarajio yangu Simba hii inafika nusu fainali. Haipo timu ya kuizuia Simba. Simba itafika nusu fainali na kila anayekuja kwa Mkapa aje akijua lazima alale. Kwa Mkapa utoki na pointi.
Hebu tuelekee kule mkoani Iringa kwa mwenzetu Joseph Mpangala ambaye naye anawasilisha tambo za mashabiki baada ya Simba kupata ushindi hii leo.
Kila timu ambayo imecheza leo kati ya Simba na Al Ahly ni timu bora zote, japo ni ukweli kwamba Al Ahly ni timu kubwa kwa Afrika hata kwa dunia, lakini kitu ambacho kimeweza kufanyika leo na timu ya Simba, Simba wamecheza na wameshindwa kwa uwezo, hawajabahatisha, jambo ambalo naamini kabisa kwamba uongozi wa Simba, mashabiki wa Simba, we feel proud kwa namna ambavyo timu yetu imeshinda, na kwa mazingira kama haya, kwa mechi mbili kushinda, tuna uhakika kwenda quarter final, kwa sababu kila mechi itakayokuja kuchezwa Dar es Salaam tuna uhakika tutashinda. Hizo nyingine itakwenda kutafuta suluhu. Kwa ni funzo kubwa kwa timu nyingine za Tanzania na klabu nyingine. Mpira unahitaji gharama. Simba wanapata matokeo mazuri leo kwa sababu wameingia gharama ya kusajili wachezaji ambao leo wameonyesha ni bora kuliko hata wachezaji wa Al Ahly ya Misri.
Ni timu bora, na hata nashauri timu za Tanzania zisilalamike zinapofungwa na Simba, kwa sababu Simba ni timu bora. Shot on target 4, goli 1. Al Ahly wamepiga mashuti 10 lakini shot on target 1, na hii ni timu bora ya Afrika. Kwa hapo unaweza ukaona kwamba Simba kwa sasa hivi ni timu bora.
Simba hatari bro. Simba hatari. Simba hatari bro. Yaani Simba hatari. Wewe tuko hatari. Yaani wewe tuko Simba hatari. Simba hatari. Tunamtaka mai wetu. Tunamtaka mai wetu. Jamani wa Yanga wako wapi hapa?
Game ilikuwa nzuri. Kwa upande wangu man of the match ni Miquissone. Mpira ulikuwa mzuri sana. Waarabu ukitaka uwafunge wachezeshe mchana. Ndio maana hata tukienda kwao hawajawahi kutuchezesha sisi mchana. Game itakuwa ni usiku, lakini tutapambana kadri ambavyo tunaweza tuweze kupata pointi. Pointi 3 nyumbani, pointi 3 ugenini, ndio plani yetu.
Ndio maana halisi ya Simba ambao wameonyesha hii leo ya Total War point of no return katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mashabiki wa Simba wanaendelea kutamba na kuna wengine nimewasikia wanasema kwamba sisi tuamke saa ngapi? Ni mambo ambayo kusema kweli yanaleta raha sana. Baada ya timu ya taifa ya Tanzania chini ya umri wa miaka 20 Ngorongoro Heroes kutupwa nje ya mashindano ya Kombe la Mataifa Afrika kwa kufungwa magoli 3-0 dhidi ya Morocco, serikali imesema imejifunza mambo mengi sana kupitia mashindano hayo.
Ukiangalia wenzetu wote tuliocheza nao ambao wako katika umri huo na timu tulizocheza nazo, walio wengi wametokea kwenye shule maalum ambazo zimefundisha michezo, na wakwetu nadhani kama wapo ni wachache sana katika hili. Kwa hiyo ninaloondoka nalo kama serikali ni kwamba bado iko kazi ya kufanya ambayo ni kuhamasisha wadau wa michezo hasa mpira wa miguu kutengeneza academy ambazo zitaweza kuwa zinawagumu watoto kutoka wakiwa wadogo ili wawe na uwezo binafsi wa kucheza kwa maana ya talanta, lakini pia wawe na uwezo wa kucheza kwa kutumia maelekezo ya walimu. Hicho ndicho ambacho mimi nimeona kinalaki kwa wachezaji wetu, lakini uwezo binafsi watoto wetu wamefanya vizuri, kimsingi wamecheza mpira mzuri na ni hatua kubwa kwa sababu kwa Tanzania timu ya under 20 haijawahi kushiriki. Tumeshiriki kwa mara ya kwanza, lakini tumeweza kujipatia angalau pointi moja. Kwa hiyo mimi kwangu hilo ni faraja, na kama serikali ninaamini kwamba yako mambo ambayo tunakwenda kuyafanya sasa. Tumeanza kwa maana ya kuboresha shule ambazo tumesema tutazifanya za michezo, lakini pia tunafanya vikao na hawa wanaomiliki Sports Academy ili tuone kwamba nini kinachopungua hapa.
Tanzania tuna safari mbili kubwa. Moja ni kutengeneza hizo academy kwa ajili ya kutengeneza wachezaji, lakini pili tuna kazi ya kutengeneza walimu. Walimu katika kufundisha vigezo tofauti tofauti, walimu wa lishe, walimu ambao watafundisha mazoezi ya kawaida ya viungo, walimu ambao watafundisha mpira, kuna walimu watakaofundisha makipa. Kwa hiyo hii ni kazi ambayo kama Tanzania tunahitaji kuifanya.
Kwa nukta hii tupate mapumziko mafupi na tutarejea tena kuendelea na makala haya ya Mshike Mshike Viwanjani. Usiondoke. Karibu tena, tuendelee na makala haya ya Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Omar Katanga na tuangalie sasa taarifa. Baada ya ushindi wa michezo mitatu ya Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya minne, timu ya Biashara United Mara imesema akili yote sasa ipo katika shirikisho kombe la shirikisho la Azam Sports ambayo inaikaribisha timu ya Transit Camp ya Dar es Salaam. Mwanamichezo wetu Agostino Mgendi anayo taarifa zaidi kutoka huko.
Kocha msaidizi wa timu hiyo Mara Chamberi na baadhi ya wachezaji wamesema mchezo huo ni muhimu licha ya kufanya vizuri katika michezo mingine, na wanaupa umuhimu ili kuhakikisha wanafanya vizuri na kusonga mbele.
Kwa hiyo matarajio yetu sisi ni kwenda mbali na hata kufikia fainali na hata kuweza kuchukua ile kombe la FA. Maana ukiangalia limekaa vizuri kwenye upande wetu, ina maana kwamba tukishinda mechi kwanza tunacheza nyumbani tena ni advantage kwetu. So tuna kila hali ya kwenda kushinda hiyo mechi. Kwa wachezaji morali iko juu, wako vizuri, kila mtu anaonyesha ari. Basi tuna imani tunaenda kushinda mechi hiyo. Maandalizi yetu yako vizuri, kila mtu yupo kwenye timu saa hizi.
Kumshukuru Mungu kwa mchezo wetu uliopita dhidi ya Ruvu, tumeweza kupata matokeo mazuri. Pia sasa hivi tunajiandaa na mchezo unaofuata ambao ni wa FA, mechi na Transcamp, tutakuwa nyumbani. Tunajiandaa vizuri na tunategemea kwamba tutapata matokeo mazuri.
Kama wachezaji na benchi la ufundi kwa ujumla pamoja na mashabiki, kiukweli tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunapata matokeo katika kombe la FA ili kuweza kutimiza malengo yetu kama timu.
Augustine Mgendi, Azam Sport, Mara.
Tuangalie sasa katika upande wa vitasa ambako bondia Abdalla Pazi maarufu kama Dullah Mbabe na mpinzani wake Daniel Wanyonyi kutoka Kenya wapo wamewasili mkoani Dodoma tayari kabisa kwa pambano lao la Ijumaa hii, kama anavyothibitisha mwandaaji wa pambano hilo Kaike Siraju.
Kwa wapenzi wa boxing nchini Tanzania kwamba wakiona sura hii wanajua tunafanya nini. Sasa hivi nipo Dodoma. Kazi yangu nasema 95% kazi imekamilika, na ninavyowaambia mpaka sasa hivi mabondia waliofika sasa hivi mjini Dodoma ni mabondia wasiopungua 8. Kwa maana hiyo bondia kutoka Nairobi, Kenya, Daniel Wanyonyi amefika jana usiku. Bondia kutoka Malawi yuko njiani, tunampokea usiku wa leo. Bondia Cosmas Cheka, Dullah Mbabe wote wameingia ndani ya Dodoma. Sasa hivi Kulwa Bishwili naye yuko njiani anaingia usiku. Kadhalika bondia ambaye anaitwa Morocco kwa kutoka Zaire naye ameshaingia.
Bondia wa zamani kutoka mkoani Dodoma Anthony Nyembera amekiri ujio wa usiku wa vitasa ambao unarindima usiku wa Ijumaa katika mkoa wa Dodoma utaleta hamasa mpya ya mchezo huo ambao ulipoteza umaarufu, huku mashabiki wa masumbwi nao wakiendelea kuonesha shauku yao kama anavyoeleza Nurudin Suleimani.
Maisha na vitasa. Chang'ombe na vitasa. Karibu Dodoma tarehe 26 uone usiku wa vitasa moto. Usiku wa vitasa moto.
Muda ungali ukienda kasi kuelekea Ijumaa ya Februari 26 ambapo mashabiki wa masumbwi katika mkoa wa Dodoma na mikoa jirani watashuhudia ndonga zikipigwa, huku pambano kubwa likiwa ni kati ya Abdallah Pazi maarufu Dullah Mbabe dhidi ya Daniel Wanyonyi kutoka Kenya. Tayari maeneo mbalimbali ya jiji la Dodoma kumekuwa na gumzo kuelekea usiku wa vitasa, ambapo mashabiki wanaonyesha hamasa walionayo kusubiri mapambano hayo. Wakati joto likiendelea kuwa juu, tumekutana na bondia wa zamani ambaye alikuwa maarufu hapa jijini Dodoma, Nyembera. Yeye anakiri baada ya usiku wa vitasa hali itakuwa tofauti kwa mabondia wa mkoa huu.
Watu walikuwa wanapenda ngumi sana, na sasa hivi hamna watu ambao wanahamasisha Dodoma. Kwa hiyo tumeona kwamba wakija wale watahamasisha ngumi sana Dodoma, na wapo vijana ambao wanaweza wakacheza show, wapo vizuri tu, na Dodoma wanapenda ngumi sana. Wana Dodoma watakuwa na matumaini kwa sababu wale wachezaji wakubwa wakija Dodoma hapa watahamasisha vijana na wenyewe watapenda kuingia kwenye mchezo wa ngumi.
Usiku huu haujaishia kuwagusa mabondia, lakini hata mashabiki nao Wameendelea kusubiri kwa hamu siku ya Ijumaa kushuhudia mikono itakavyokuwa inatupwa ndani ya ulingo.
Sisi tuna matumaini makubwa kama hivi wameanza kuja sasa hivi, inamaanisha kwamba watahamasisha hata hapa Dodoma watu waendelee kujituma na wenyewe wawe inspired na boxing.
Mwitikio ni mkubwa. Nimeenda baadhi ya vijiwe vya bajaji, wa baadhi watu wakamwambia tunaenda kuliangalia, mafundi bajaji na wote na wanataka kufanya kwenda kuliangalia. Kwa mwitikio ni mkubwa.
Kutokea tu itawapa chance kwamba imewapa opportunity kwamba wanabidi wajitokeze. Kwa hiyo inamaanisha ile itawapa uwanja mkubwa kwamba watakutana, wanaweza wakapata hata nafasi ya kubadilishana mawazo na hao mabondia ambao tumewaalika hapo, na pia wataona kumbe hiki kitu pia kinatakiwa, sio huko tu tulipokuwa, kwamba hata kwenye mapambano tunaweza tukafanya kitu.
Na kutuletea vitasa ndani ya mkoa wa Dodoma. Tumeona vitasa vinazungumziwa Dar es Salaam, lakini kuleta katika jiji la Dodoma kwa kweli mmetuletea faraja kubwa na Azam kutuonyesha moja kwa moja na kwa Tanzania kwa ujumla kwamba vitasa sasa vimekuja Dodoma, inaleta hamasa kwa sababu kuna vijana wengi wanapenda mchezo huu.
Usiku wa vitasa utapambwa na mapambano kadhaa, lakini mvuto mkubwa kwa pambano ni la Dullah Mbabe dhidi ya Daniel Wanyonyi, huku macho na masikio pia yataelekezwa kuangazia mpambano kati ya Cosmas Cheka na Malawi Salim Chazama. Nordin Selemani, Azam Sports, Dodoma.
Ni vita ya Dullah Mbabe na Daniel Wanyonyi. Tuangalie pia taarifa kuhusiana na mbunge wa Manonga mkoani Tabora Sefu Hamisi Gulamali amesema usiku wa vitasa mkoani Dodoma ni chachu ya kuamsha morali ya mchezo huo katika mikoa ya kanda ya kati, huku pia akiwataka vijana wa jimbo la Manonga wenye ndoto ya kutaka kucheza masumbwi wawasiliane ili wawasaidie kutimiza ndoto zao.
Ni mpambano ambao unawafanya wakazi wa Dodoma na maeneo jirani kutoka Tabora, Mwanza na sehemu nyingine kusogea pale kuangalia na kushuhudia mpambano huu wa ngumi. Kwa hiyo naamini pambano kati ya Dullah Mbabe pamoja na Mkenya, naona kabisa Dullah Mbabe anakwenda kushinda, na hii inanipa matumaini ya Dullah Mbabe kushinda kwa sababu ya pambano alilotoka kumaliza kupigana mwezi wa 12. Tumeona alivyopambana na ushindi mkubwa, ana confidence ya kutosha. Kwa hiyo confidence yake tunaamini anakwenda kushinda kwa pambano hili la huyu dhidi ya huyu Mkenya. Na naamini kabisa sasa hivi ukuaji wa sekta ya ngumi umekuwa mkubwa sana na ari imekuwa imeongezeka sana. Kwa hiyo kupitia mapambano haya ambayo wanapigana, tumeinua vijana wengi ambao wanaibuka sasa kwenye masuala mazima ya mapambano ya ngumi na kupenda mchezo wenyewe, na mashabiki wameongezeka, na mimi mwenyewe ni mshabiki mzuri sana wa sekta hii ya ngumi ndondi. Kwa hiyo ninaamini kupitia kwake tutapata ushindi na taifa litasimama dhidi ya mataifa mengine.
Kwa nukta hii tunasema tuna ziada katika Mshike Mshike Viwanjani. Kwa muda wote umekuwa nami, jina langu ni Omar Katanga, lakini nikiondoka hapa tiktaka ya Bundesliga inafuata. Hadi wakati mwingine, usiku mwema.